Zinazoendana na mabadiliko ya hali ya anga nchini. Bado ukosefu wa soko la mazao ni changamoto kubwa kwa wakulima nchini. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametangamana na baadhi ya wakulima na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Eunice Nasambu Wanyonyi, mkazi katika kijiji cha Sibanga, eneo bunge la Kabuchai, ni mmoja wa wakulima ambao amekumbatia kilimo hifadhi, kilimo ambacho kwake anasema kuwa kimeboresha mazao.
In the beginning shamba langu halikuwa linatoa mazao. In fact, na half an acre nilikuwa navuna not even a bag of maize, but with the conservation agriculture nimeimprove. The second year nilipata 3 bags. Ile mwaka yenye ilifata nikapata 4.5. Ile last year nilipata 5 bags.
Watu wengi sana walikuwa wamelalia kilimo ya kitambo.
Wakulima hawa wanasema kuwa licha ya kukumbatia kilimo cha sasa na kuboresha mazao, bado wanakumbana na madalali wanaowahangaisha na kusalia katika hali ya uchochole.
Nilitembelea sehemu za Nyeri huko, nikaona sehemu hizo kuna wako na soko karibu karibu. Hata sisi tunahimiza kaunti yetu ya Bungoma ilete soko.
Unaweza panda ukapata mazao yako, lakini hujui utauza wapi.
Wanafanya commercial production, wakiuza wanafanya kilimo kuwa kilimo biashara na pia kama employment.
Washikadau katika sekta ya kilimo kwa upande wao wakiongozwa na Isabella Kasaya, mkuu wa miradi katika shirika la ADS, anasema kuwa kando na mafunzo ya mbinu za kilimo, wameweka juhudi za kuhakikisha kuwa wakulima wanapata soko.
We are working with a number of farmers through the cooperatives, some of the cooperatives that Anglican Development Services has been able to formulate right from the start. For instance, a sweet potato cooperative, a soybean cooperative, and then these farmers were able to give them a platform to market their produce.
Tunasisitiza sana wakulima kuelewa kilimo hifadhi. Hiki ni kilimo ambacho tunastahili kukilima na kukiendeleza hata wakati ambapo labda hali ya anga imebadilika ama haijabadilika.
Some of the climate actions that we are also implementing with these farmers is not only to sustain their production, but also to improve the quality and also the productivity of their coffee trees.
Irene Wasike ambaye ni mshirikishi wa Biovision Africa anasema kuwa amejitwika jukumu la kuhakikisha kuwa anazalisha chakula licha ya changamoto ya hali ya anga kwa gharama ya chini.
Tunaangazia vitu nne ambayo ni plant health, animal health, environmental health and human health. Kwa plant health sana sana tunaangalia udongo, kwa sababu udongo, watu wengi huwa wanalisha mmea wanasahau kulisha udongo.
Tuna promote pia zile natural ways za kuzuia wadudu kama vile companion planting.
Washikadau hawa wa kilimo wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwekeza pakubwa katika sekta hiyo, wakitaja kuwa ni suluhisho la uhaba wa ajira nchini.
Hii rasilimali ambayo serikali inapata ni kubwa. Sisi tunapata grants ndogo ndogo na tuna uwezo, tumedhibitisha kwamba hata ukitumia pesa kidogo bado unaweza leta mabadiliko, kwa sababu vile tunaongea saa hii tunafanya kazi na familia zaidi ya 2500.
Mwenyekiti wa kilimo katika baraza la magavana nchini Kenneth Lusaka amewataka wananchi kutekeleza kilimo biashara, kukabiliana na uhaba wa ajira na kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Akizungumza baada ya kufunga rasmi maonyesho ya kilimo katika chuo cha mafunzo ya kilimo cha Mabanga katika kaunti ya Bungoma, Lusaka amesema kuwa serikali ya kaunti imepiga hatua kuhakikisha uzalishaji wa chakula.
Wakati tulienda shule, agriculture was seen as a punishment. Ulikuwa ukifanya makosa unaambiwa wengine wakienda kwa darasa, wewe unaenda kulima shamba. So you grew up knowing that agriculture ni mambo kitu mbaya, ni kitu ya punishment. Nataka tutoke hapo to encourage watoto wetu youth kufanya mambo ya agriculture.
Mujoin cooperatives. Kila ward ina cooperative yenye imechaguliwa kurepresent hiyo ward. Hiyo cooperative ita take care of kila value chain. So watu wa mahindi, watu wa kahawa, watu wa maziwa watakuwa wanaenda kwa hiyo cooperative moja.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Kwingineko ni kwamba